Hello guys, mambo vipi? We are back, brand new week mazee, tuko ndani ya Neema, mambo inazidi kuwa moto tena kabisa. Of course I go by the name Presenter B mazee. Anaomba mazee subscribe mazee, subscribe. We are back, mambo inazidi kuwa moto tena sana. Ukitaka kupata vitu mapema mapema mazee, subscribe hapa ndani ya Presenter JB, alafu utakuwa unapata uondo mapema mapema. Lakini bila kupoteza muda, watu wangu wa nguvu mazee, tulikuwa pale kwa Beki tukafanya mambo mazee. Hey, sasa tuko hapa mazee, hakikisha una subscribe pale. Anyway, watu wangu, bila kupoteza time tunaanzia pale kwa Mark pale nyumbani. Sasa pale nyumbani tunaanzia kwa Mark. Tunamuona kijana wetu Ian. Ian anakutana na yule Kate. Anakutana na yule Kate pale. Sasa yule Kate anamwambia vipi? Not Kate, Ian. Ian anamwambia Kate, vipi umenionea guka yangu, umenionea babu, umenionea babu. Sasa akamsukuma pale akamwambia wewe, wenda kaa huko tafuta ukae na mama yako huko hivyo. Akasukua akamsukuma pale. So kijana akakaa akamsukuma pale kwa kiti. So kidogo akaingia pale tena ndani akatoka. Kutoka tena akamuuliza umenionea guka ya Kumbuka guka ni yule aliingia pale street mazee, aliingia pale kutafuta job, akaingia kwa ile hoteli ya kupata. So guka ameamua mazee kuchapa shughuli pale tao hapo center, kale ka center kako karibu na hapo. So kijana vile aliona tena amesukumwa, akabidi ameenda pale kwa bedroom mamake. So kwenda pale akajaribu kuamsha mama yake, akajaribu kuamsha mama yake, akamwambia kinasikia vibaya, niache tu nilale, enda tafuta, enda cheza na guka yako. So kijana akaona sasa huyu guka hata babu mwenyewe yuko. So kijana akaamua kupanda kwa bed wakalale wote. So kidogo simu ikapigwa, simu ilipigwa kutoka police station pale, wakampigia nani? Wakampigia Neema. So kumpigia Neema ule police, pale police station ule sergeant akamwambia unajua vipi, kuna nataka ufike hapa haraka sana, kuna dalili kwamba mume wako ni kama alipatikana. Ni kama alipatikana kama amefariki, mwili yake tu imepatikana. So tunakuomba ukuje hapa haraka haraka, sababu kuna mwili ilipatikana karibu kilometers kadhaa karibu na pale simu ilipatikana. Kumbuka mimi na wewe tunajua simu ni kutupwa, ilitupwa na jamaa ako anajienjoy, au sio? So akaharakisha pale mbio mbio, akabadilisha, hakuna hata kuoga. So kidogo kijana akalia akisema, mama huwezi niacha hapa. Juu yenyewe kijana aliona yenyewe ni kubaya, akisema huwezi niacha hapa, nataka tuende na wewe. So kufika hapo ka sitting room kidogo akaita Kate, Kate please kuja ukae na mtoi, mimi naomba kufika mahali. So kutoka nje mtoi akalia tu mpaka akabaki. So Neema akatoka nje, kutoka nje akapiga simu. Kupiga simu alipigia yule mzee wa Naomi, ndio anakuanga lawyer wao. So kupigia yule mzee wa Naomi ndiye anakuanga lawyer wake, na huyo Naomi ni yule rafiki yake. So kumpigia akamwambia please tunaweza kukutana pale police station, kuna jambo nasikia imesikika saa pale. So akatoka. Wakati alifika pale kuna huo mshosho mwenye ni jirani hapo hivyo. Kawaida wanapendanga kumsumbua. So kumbuka kuna mambo mingi kwa kichwa. So huyu anajaribu kumuita, we Neema, Neema, najaribu nakuita uniongeleshi, lakini akaenda. So wakati alienda vile, narudi hivi, huyo mshosho sasa akaamua kuingia kurudi kwa nyumba. Akabisha mlango pale. Kubisha kwa mlango, kijana akafikiria maybe mamake ndiye amerudi, akakimbia kwa mlango. Kufika kwa mlango akamsukuma na nini. Huyo Kate akasukuma kijana akarudi wapi? Akarudi ndani. Akarudi ndani. Akamwambia wewe enda huko ndani. So kufungua akapata huyo shosho, akamkaribisha huyo shosho pale, akamuuliza vipi, kwani uko peke yako? Akasema yeye niko peke yangu na mtoto tu nimeachua mtoto. Huyo ni Kate anasema na sijui hao watu wananitumia aje. Vile hao watu wananitumia sijependa sana, wananitumia vibaya sana. So shosho akamuuliza na kwani umeachua mtoto? Na nimeona nani Neema anatoka mbio, kwani anaenda wapi? Huyo pia akamwambia mimi sijui anaenda wapi. Akamwambia na design anatembea na kwani hao watu sasa huyo shosho, na kwani hao watu wananga watu? Hawananga relative around, kwa nini anakuja anakaa hapa hivi anajikaisha kaisha hapa hivi? So yeye akamwambia mimi hata nashangaa hao watu sijui wakoje. Na ujue sasa ni Kate anachoma. Na ujue huyo mama na msichana yake wako the same. Wako na tabia mbaya, hawana heshima, hata jinsi wanavaa. No, alafu huyo mshosho akamuuliza na hii nyumba kwani iko na mume? Akasema hey, hii nyumba hata kama ni mambo ya mume, huyu mume wangu huyu anapenda kusaidia watu. Kumbuka pia amesema amesaidiwa, anapenda tu kusaidia watu. Hata naye ndiye hata ukimwambia Yesu unafikiri atasikia. Yeye anapenda tu kusaidia watu sana. Okay, na kutoa pale sasa. Kukutoa pale na kupeleka wapi?
Okay. Before that huyo mshosha nani akauliza naweza kuletea chai, maji, nini, akamwambia ni sawa, akaenda akamletea chai pale. So natoka pale na kupeleka pale police station. So pale police station sasa mambo imechemka. Sasa huyo nani akamwambia, akakuja akamueleza akasema, unajua sasa kuna mwili imepatikana na inakaa kabisa kama jinsi ulielezea wakati ulikuja kuripoti hapa, na imepatikana kwamba mwili hiyo ilipatikana some kilometers away from mahali tulitoa ile simu yake. So tuna uhakika kwamba ni yeye. Ya, tuna uhakika kwamba ni yeye. Sasa sisi tunataka kukupa picha hii, sijui kama uko ready kuzitazama. Ya, akasema niko ready kuziona. Okay, akapewa picha, akaziangalia, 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 akasema huyu si mume wangu. Wakamwambia uko sure? Akasema ya, huu si mume wako. Akamwambia hiyo mwili imekaa huko one week na ni wakati pia wewe uliripoti. Akasema huyu si mume wangu, mimi najua mume wangu, hata hii mwili ni ndogo sana. So ule askari akashangaa akasema, basi itabidi tukupeleke uende ukaone mwili. Akasema ni sawa, twende tukaone mwili. So before tu hapo, so nakurudisha nyuma kidogo pale sokoni. Sasa mzee bila alikosa kazi akaamua sasa kuanza kuuza maji. Anachukua zile chupa za maji, anaweka maji ya kawaida tu, alafu anauza 10 10. Kumbuka maisha sasa ni ya Kanairo. Anauza maji 10 10 10 10 pale. So akaendelea kuuza pale, akaunda akauza kuanzia asubuhi, ameuzauza. Ameuzauza vizuri sana. Vizuri tena kabisa. So kidogo kidogo amefika mahali amepumzika sasa, ameweka maji yake hapo. Kuna jamaa alikama. I think sasa kuna wale majamaa wanajitanga sisi ndio wababi wa mjini. So kuna jamaa alikama hapa akamwambia, we mzee unafanya nini hapa? Hmm? Mzee akamwambia mimi nauza maji. Akamwambia hapana, mimi ndiye mwenye hii mji. Kwa nini unauza maji hapa? Akamwambia mzee, hata mimi kijana, hata mimi najitafutia. Akamwambia mzee, hakuna cha kujitafutia hapa. Hmm? Akamwambia mimi nimeuza maji hapa kuanzia asubuhi kijana yangu. Mbona unakuja kunisumbua? Akamwambia hakuna. Kidogo jamaa akaanza kuleta mzee juu juu pale, akaleta mzee juu juu pale kidogo. Kumbe mzee anakuanga sijui na ugonjwa gani ya kuvuta pumzi, sijui ni gani, sijui yenye unapewa inhaler. Sawa sawa. So kidogo kumtishia tishia hivi mzee akataka akaanza kuanguka, majamaa wawili wakakuja wakashika mzee. So na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Neema. Sasa pale kwa Neema akaambiwa sasa ni kwenda kutazama mwili. Akapelekwa akatazama mwili, akaona ai, although alikuwa anashtuka shtuka kidogo. So wakati alitoka na yule lawyer, mzee wake nani? Mzee wake Naomi. So wakati walitoka kwa gari, so akamuuliza huyo mzee, akamuuliza, ulishtuka? Akasema ya, nilishtuka, lakini ya mimi roho yangu inaniambia kwamba mume wangu yuko. Mume wangu bado yuko, sidhani kama kabisa ametoweka hivyo, sidhani kama amefa. Mume wangu yuko, roho yangu iko hivyo kabisa. Akamwambia ni sawa kama unasema hivyo. Yeye akasema kabisa yeye anaona kabisa kila kitu kwake iko sawa. So wakati huo huo kidogo na kurudisha nyuma na kupeleka mbele kidogo pale nyumbani. Sasa pale nyumbani mzee kumbe alishindwa sasa ni wapi, kumbe anafaa kuna vitu anafaa anazitumia pale ya kuongeza hewa fulani pale. So wakati alipo watu walimshika hivyo akamuuliza mzee vipi, kumbe mzee anajua shida yake, akawaelezea mnipeleke nyumbani. So kumpeleka nyumbani, kuna mtu wa bodaboda akambeba pale akamfikisha mpaka pale. Kufika pale mtu wa bodaboda akagonga mlango, akauliza hapa ndio kwa huyu mzee? Akauliza si kwake, lakini anaishi hapa. Akamwambia ni sawa. So tunamuona Kate na mzee vipi, mzee akaambia msichana, mzee akaambia msichana Kate, fanya hivi, ingia pale kwa room yangu niletee stuff fulani pale ya yenye huwa anatumia. So yeye akaingia pale mbio mbio, so kidogo akamletea pale. So kidogo akamletea pale. So tunamuona pia Mark akaamua kuita daktari pale akuja mpime pime kidogo mzee. Lakini kijana alikuwa na huzuni sana, kijana wake huyo, kijana mdogo huyo Ian. So Ian alikuwa amekaa pale na Mark. So Mark anamwambia Ian, unaona mzee ako poa. So daktari akamwambia uko sawa, but usifanye kazi ngumu, usijifanyie kazi yenye inakupatia stress, we relax. Usifanye, yani anamaanisha asigombane na watu sana, atulie, akuwe amejienjoy. So kidogo tunarudi pale kwa Neema na yule mzee, lawyer wake. So kidogo kidogo hivi wanaendelea kukuja, akakuja mpaka akashukishwa pale kwao, na mzee akarudi. So mzee kurudi, hapo kuna watu wa vitina sasa. Kuna huyo msichana anaitwa Sharon. So Sharon akamuona akishuka. So kidogo vile alifika akauliza, Naomi, nakuona umeshuka kwa gari mzuri. Akamwambia like, huyo ndio mzee wako ama? Naomi akamwambia hapana, huyu si mzee wangu, huyu ni lawyer wangu, huyu ni lawyer wetu na ni family friend. Ati lawyer? Naomi na Neema akamwambia sasa umefurahi, na Neema akatoka. Alafu yeye akasema bwana, sisi watu si wajinga bwana. Watu si wa kubebwa hivyo bwana. Nafikiria sijui vile nimeona huyu mzee unafikiria sijui. Usitubebe, usinibebe hivyo bwana. Usinibebe hivyo. Sasa tunaona Naomi ako anaelekea kwa nyumba pale. And guys, usisahau kusubscribe mazee. Subscribe tu ndio uone kitoka mapema mazee, unakutana nayo unyo unyo. So Neema pale akaendelea kuingia kwa nyumba, Sharon anaongea vibaya pale, anaongea mambo mingi, anasema unajifanya, hauna anything, hauna chochote, ni kujifanya tu. Anyway, so tunatoka pale. So tunaona Neema pale kuingia kwa nyumba, akapata sasa mzae yuko pale amelala. Kidogo kijana akamkimbilia. So kijana kumkimbilia, akaona mzee amelala, akashangaa mbona mzee amelala. So kidogo hivyo akaambia, hey, mzee alipata pale sokoni, ati alishikwa pressure ilipanda juu, so but nimemwitia daktari anamshughulikia. So kidogo akakimbia paka mzee akamuuliza ni nini mbaya, ilikuwaje? So daktari akamwambia usijali, kila kitu iko sawa, tushamtibu, lakini itabidi umpeleke hospitali ndio ujue hali yake vizuri, kwa sababu anahitaji kufika hospitali. So kidogo Mark akamwambia, oh sorry, sikuwa nimekuintroduce, huyu ni daktari, nimemjua kwa muda mrefu and ni rafiki yangu sana. Akasema ni sawa. So akaenda pale kwa mzee, akachukua mzee akampeleka kwa room yake. Peleka mzee kwa room yake pale, kijana pia akamfuata. Kidogo akamuuliza, daddy, wewe unajua hali yako, mbona ulizunguka ulienda kuzurura, ulikuwa wapi, umezurura kwa jua mchana kutwa na unajua hali yako. So mzee akaambia Ian, Guka akaambia Ian kama anaweza toka nje kidogo. Ian akatoka. So mzee akaingiza mkono kwa mfuko akatoa pesa kiasi pale akampatia, akamwambia nilikuwa nimeenda kutafuta kazi. Nilikuwa nimeenda kutafuta sawa. Akamuuliza kazi gani? Akamwambia nilikuwa nimeenda kuuza maji. Akamwambia kwa nini ulienda kuuza maji? Akamwambia hapana, nilitaka tu kusupport pia kidogo, at least ukuwe na kitu yenye inaweza kusaidia na wewe na watoto yako. Akamwambia hapana, wewe tu kukua hapa ni support kubwa sana. So mzee akasema hapana, ilibidi tu nijaribu pia mimi nione vile naweza kusaidia. So akamwambia but si usikufanya hivyo tena. Kidogo mzee na akamuuliza na wewe ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda wapi wewe? Ulikuwa umeenda wapi? So wakati alikuwa anamuelezea hivyo, tunatoka nje. Kutoka pale nje tunapata Mark akawa anaongea na nani? Mark anaongea na mtoi Ian. So anapiga story pale, Ian anamuongelesha kidogo kidogo. Ian akamwambia mazee kuna ghost fulani huwa inanifuatafuata, kuna ghost fulani, a witch ilikuwa inatufuatafuatanga tukiwa huko nyumbani. Sasa hii ikitufuata hapa sijui itakuwaje na mom na daddy hayuko, sijui nani atani protect sasa. Na sometime mami hayuko, sasa nani atani protect? So Mark akamwambia usijali. Usijali, I think I have something for you. Akakimbia kwa nyumba. Kukimbia pale bedroom yake akakuja na sword fulani hivi, anasema ni magic sword alipewa na guka yake. So kukuja before atoke, tunamuona nani? Tunamuona Neema anatoka nje. Neema kutoka nje akaona mtoto amekaa pale peke yake, but viti ni watu. Akamuuliza kwa nini unakaa peke yako? Akasema hapana, niko na uncle Mark amekimbia kwa nyumba kuniletea kitu anakuja. So wakati anamaliza tu hivyo na Mark anatokea kwa mlango, hakujua amekaa. Mark kutoka tu hivyo na wakagongana. Kugongana, wakati Neema alikuwa anataka kuanguka, Mark akamshika. Mark kumshika, wakaangaliana. Kuangaliana, mtu wangu wa nguvu, inaitwa mapenzi, ikaanza ya hapo. Lakini kulingana na hali ya Neema ikabidi ajirudishe together. But design Mark aliangalia Neema na Neema design alimwangalia. Haya, hiyo tutakuwa tunajua huko mbele itakuwa vipi, watu wangu wa nguvu. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe pale, itakuwa vizuri tena sana, kwa sababu mambo inazidi kuchemuka hapa. Ni kama watu watakuja kuuana ama unaonaje? Sawa sawa, acha tutoke pale. Sasa akaenda pale akapata kwa kijana pale. Kufika kwa kijana akamwambia, so alikuwa ameficha hiyo nini hakutaka hata Neema aone. So kufika pale kwa kijana akaongea akamwambia sasa, niko na gift yako hapa. Hii gift ni hii nilipewa na guka yangu na akaniambia itanisaidia kunichunga. Ni magic itanichunga. Sasa mimi huwa nalala nayo, huwa naweka chini ya pillow yangu, so mimi nalalanga na itani protect kila kitu. So na akamwambia, before that alikuwa amemwambia unajua sasa wewe unahitaji kuchunga dada yako na uchunge mama yako. Akamwambia sasa aje na mimi ni mdogo. Sasa ndiye akaenda kumletea kitu. So akamletea, akamwambia sasa hii itakulinda kabisa.
Hey, kijana akafurahi vile alisikia ni magic nini, hey, itachunga mamake. So kidogo akamwambia, ah, acha nikimbie kwa maimamu nimuonyesha. Akaenda kwa mama akamuuliza, "Mam, hey, nimepewa hii sasa ndakuchunga." So mamake pale akamhaga akafurahi na yeye nini kidogo kidogo. Akamwambia acha nionyeshe nani, niende nionyeshe babu pia. Sasa akaingia naye pale ndani. Kuingia pale naye ndani, so naona Neema anakuja pale kuongea na nani, na Mark. So Neema kitu ya kwanza akuja akamwambia, "Mazee Mark, thank you so much mazee. Tujue tutakulipa vipi lakini umekuwa msaada mkubwa sana kwangu mimi na familia yangu. Yaani ulikuja tu ukatuhost, umetuweka, unatushughulikia, tunashukuru sana." So Mark akamwambia, "It is okay, usijali. Ni mambo ya dunia tu, ni mambo ya kawaida tu. Siku moja itapita hii." Hey, akamwambia so Naomi nani Neema akamwambia, "Hey, hapa tu ni miujiza ndio inaweza tutoa, lakini si hivyo rahisi." Mark akamwambia, "Usijali, kila kitu itakuwa sawa." Na akamwambia, "Unajua saizi wewe unafaa kujitie nguvu kwa sababu uko na watu wawili ambao unafaa washughulikie, uko nao watoto unafaa washughulikie. Hmm? Jilete pamoja, collect yourself." Hmm? Akamwambia, hey, wanasema tu. Akamwambia, "No, collect yourself." Hmm? So Neema akamwambia pale, unajua tu Mark unasema collect yourself but you don't know much about me. Yeah, you don't know much about me. Kuna mambo mingi sana. So wakati afanya hivyo I think Naomi na Neema aliboeka na akatoka akaenda. Ah, nani akamwambia Mark akamwambia, "No no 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 no, sikuwa natarajia kufanya hivi. Tafadhali nisamehe, sikuwa natarajia kukufanyia hivi." So tunaona Neema anaingia pale ndani kwa nyumba. So Mark abaki pale anashangaa, wa nimefanya kosa gani tena? Anyway guys, mambo inakuwa hivyo. Kipindi yetu itakuwa inaishia hapo siku ya leo ya Tuesday. So nakuambia watu wangu wa nguvu mazee, I'm back again. Tunahitaji subscribers, tunahitaji kuwatch mazee. Time ndio hii, tunaanza mapema this time bro. This time round Neema tumeanza naye mapema. So hakikisha una subscribe pale, alafu itakuwa vizuri tena sana. Of course kama kawaida, go by the name Presenter B, but this time round nimekuja na J. Presenter JB, watu wangu wa nguvu, itakuwa safi tena sana. Tushikane mkono kama vile mlinishika pale kwa beki mazee, na tukasonga kabisa, tukasonga kabisa. This time round mazee, ukiingia pale mazee, usione hiyo subscriber yako moja mazee, nahitaji hiyo subscriber yako tu moja. So gusa hapo, alafu itakuwa safi tena kabisa. Guys, thank you so much, till next.